Ya kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki pamoja na wachezaji. Sasa tupo nje hapa kupata maneno ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao pia nao wapo nje ya uwanja huu wa Azam Complex uliopo hapa Chamazi baada ya timu yao kufanikiwa kutoa kombe hili kwa mara ya pili mfululizo, lakini pia mara ya 29 tangu kuanzishwa kwa mashindano haya. Bwana, nipo na mrembo hapa, huyu mrembo wa Yanga, mrembo kweli kweli. Yanga hawana show mbovu nakwambia. Mrembo amewaka, amewakika kweli, kapambwa kapambika. Bwana vipi?
Poa.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Mbona sura kavu hivyo?
Na furaha. Yaani kiukweli leo nimefurahi sana. Hata usingizi nikilala nahisi leo utatoka. Kesho, yani kesho sidhani kama hata kazini nitagusa.
Kitu gani ambacho kimekupa furaha zaidi wewe?
Yaani in short mimi naipenda Yanga. Yaani tangu nimezaliwa mimi ni Yanga. Yaani hakuna mtu ambaye hajui. Yaani kwa hiyo leo nikasema sikosi kabisa uwanjani kwa sababu naipenda Yanga. Yaani kikubwa zaidi wote naowapenda nimeona wameingia.
Nani wewe na nani ambao unawapenda sana?
Mimi nampenda sana Aziz Ki. Pia Mayele. Yaani siwezi, yani katika listi yangu jamani nampenda Aziz Ki na Mayele.
Kwa nini hao tu?
Yaani kwa sababu tu navutiwa nao.
Kwenye kikosi kizima cha Yanga labda pengine na mashindano haya kwa ujumla, wewe kitu gani ambacho umekifurahia sana au na mechi gani ambayo ulipania ukaenda kuitazama na ikakuhuzunisha au ikakufurahisha?
Kwanza hata leo pia nilipania. Kwa sababu leo nimefika uwanjani mapema sana. In short yani nilikuwa na vibe kutoka jana kwa sababu jana nilikuwa hapa uwanjani kwa ajili ya Simba, nikaangalia mechi ya jana, nikasema subiri kwa niende tena na leo itakuwaje. Kwa sababu leo ni timu yangu nikasema siwezi nikakosa. Kwa hiyo nimefika, nimeenjoy, nimefurahi. Hata kama walivyoanza kututangulia kwa magoli 2-1, sikukata tamaa. Nikasema tu lazima tutarudisha. Na kwa tumerudisha tena double double mawili. Tuna 4. Kwa hiyo leo sijui hata itakuwaje.
Unasema ile mawili moja golikipa kama mmepewa vile.
Yaani lile kwanza lile moja walilotufunga wao ilikuwa tu la bahati mbaya, lakini tulivyofunga 4 hakuna la kupewa pale. Yote yani ilikuwa ishapangwa.
Kwenye mechi ya leo kitu gani ambacho umefurahia sana kiachana na ushindi?
Watu wengi nimekutana nao ambao nawapenda, wengi nimewaona ambao sikuwahi kuwaona. Yaani na furaha
Furaha moyoni imejaa.
sana tu yani.
Yanga kesho wana safari kuelekea South Africa, labda pengine kwa unavyokitazama kikosi cha Yanga unadhani kinaweza kirejea na ubingwa hapa?
Ya, lazima turejee na ubingwa. Na pia naombea Mungu alinde, wasafiri salama na warudi salama. Najua ubingwa ni wa kwetu. Tunajiamini.
Umesema unapenda Aziz Ki na Mayele Fiston. Kama wanakutazama sasa hivi unawaambiaje? Anza na Aziz Ki, unamwambiaje?
Aziz Ki popote ulipo, yani nakupenda. Unajua nakupenda, yani nakupenda sana tu. Navutiwa na wewe, yani hivyo tu.
Mayele.
Pia yeye nampenda, napenda jinsi anavyofanya. Jinsi japokuwa hajafanikisha kufunga goli, lakini najua anaweza. Najua mengi kafanya. Kwa hiyo asikate tamaa.
Kwenye upendo hapo, hebu dadavua vizuri. Upendo aina gani? Wa kwenye uwanjani au namna gani vipi?
Uwanjani.
Bwana, huyo ni mrembo wa Yanga aliyevutiwa na Aziz Ki lakini pia na Fiston Kalala Mayele katika kikosi kizima cha Wanajangwani, yani Young Africans Sports Club ambao ni mabingwa mara 29 wa kombe hili la Tanzania bara ambalo sasa hivi ni NBC Premier League, lakini kwa mara ya pili mfululizo katika msimu wa mwaka 2021 2022 wakawa wametoa ubingwa na hivi sasa 2022 23 wamemaliza nao wakiwa mabingwa. Naitwa MS Eliud, endelea kuwa nasi. Njoo tupige na wewe mwana.